Magari yote yanataka yapigwe maji.
Sasa wewe mchana unaosha, usiku unaosha, gari linaosha pande pili inanunuliwa ndugu yangu.
Mimi nishasema. Sitaki hata kukuta gari moja liko kavu halijapigwa maji hapa. Tutagombana.
Itatoka rangi. Sasa mchana unaosha, usiku unaosha, asubuhi unaosha.
Wazee vipi?
Ah, vipi kiongozi?
Inakuwaje?
Ah, kiongozi.
Inakuwaje?
Salama. Karibu bwana.
Shwari.
Naona umekuja.
Ah, poa poa.
Karibu.
Mkuu.
Tunaenda kumaliza brother mzigo.
Hapana, kwani bi mkubwa yupo?
Ah, bi mkubwa ametoka kaelekea bandarini hapa kuna mzigo kaenda kufuatilizia.
Unajua issue ni nini? Kuna issue imejitokeza, ndio maana unajua kwamba hata sikutaka kuongea mbele ya yule mfanyakazi mwenzio.
Ah. Brother size.
Ah, salama bwana, endeleeni tu.
Ah, haya. Naam, benki umefanyaje tena?
Huwezi amini kwamba watu wa benki wamezingua, hawajaniingizia hela. Na huwezi amini niko pale tangu saa 2 mpaka saa hizi ndio wanakuja kuconfirm kwamba bwana leo imeshindikana kabisa. Lakini wameahidi kwamba kesho kila kitu kitaenda sawa.
Ndio matatizo haya. Na hapa bi mkubwa toka asubuhi anaondoka hapa anasema kabisa anajua kabisa wewe jamaa utakuja hapa utachukua mzigo wako utasema nacho.
Na mimi ndio nilikuwa nimetaka iwe hivyo, si unajua tena. Lakini sasa ndio mambo ya system na nini, utafanyaje sasa? Huwezi kulazimisha. Kwa sababu ingekuwa labda naenda dukani kwa Mangi kwamba naenda kuichukua sawa. Ilikuwa ni issue ya benki, waingize kwenye system then kila kitu kiende sawa. Poa, pamoja.
Mimi nitafikisha ujumbe.
Haya, pamoja baba.
Poa, karibu bwana.
Kesho tunamaliza, usijali.
Sawa, mimi nipo. Karibu bwana.
Haya poa.
Pole sana lakini.
Si unajua?
Najua umeumia lakini kiasi gani. Pole bwana. Ah, karibu brother.
Ah, asante. Mambo vipi?
Ah, salamu. Samahani bwana, nilikuwa na mteja kidogo mwingine hapa nilikuwa namsikiliza. Ndio maana karibu brother.
Hai. Safi. Mambo vipi?
Poa.
Bi mkubwa yupo hivi?
Ah, bi mkubwa ametoka toka asubuhi hapa. Ameza kibandarini.
Ah. Sasa mimi kuna mzigo nilikuwa nimeuleta hapa nimwachie yeye.
Ah, ukimkosa bi mkubwa mimi nipo kwa niaba yake, kwa mzigo kama kuna mzigo wote ukifika kwangu umefika kwake.
Aha, basi haina shida. Hivi mzee vipi? Yupo bado Dubai au yuko Uingereza? Maka anasafiri safiri naye baba. Si unajua?
Mzee ipo Dubai bwana. Dubai ndio maskani yake kubwa.
Ah, yuko Dubai eh? Sasa huu mzigo huu kuna mtu nitaka nimwachie. Sema kwa sababu mkubwa hayupo, nimemtafuta kwenye mawasiliano sijampata. Akija atajitambulisha kwa niaba yangu, umeelewa? Utampatia milioni 3 hiyo.
Sawa.
Umeelewa kijana?
Nimekuelewa.
Sasa wacha mimi niondoke hapa nikuache kidogo. Hii basi utakunywa hata soda, sawa? Pokea. Wewe akija bi mkubwa mwambie Haidari amekuja. Utawasiliana naye mwenyewe ananijua.
Toa buku tukale. Toa buku tukaione mchana.
Ujue
Ah, ngoja usinione nilikuwa nazunguka na pangusa gari moja ilikuwa na mwanangu, toa buku.
acha bangi zako bwana.
Ah, kaka mtu hajanunua gari kaacha hela. Huwezi kuona hiyo la kaka.
Sasa nisikize kwa nisikize.
Mbona unabana ngekewa rafiki yangu?
Huyu mtu nisikize basi kwa nisikize basi kwa. Huyu mtu amekuja hapa mimi simfahamu. Alafu anasema huu mzigo ni akija tumpe bi mkubwa. Alafu anasema bi mkubwa apatikane kwenye simu.
Kakupa wewe akamaanisha kwamba mkubwa cha mkuta si cha kwetu. Nipe buku tu.
Hapana, mimi siwezi kutoa.
Roho ngumu sana unayo, ndio maana nataka uhamisho kazi.
Sawa, acha nihamishe.
Bora bwana nirushie yule ngakae kwenye gereji ya baiskeli kuko ya gari.
Ndio maana naambiwa siku zote cheza na mshahara usicheze na kazi.
Una roho ngumu sana eh.
Jamaa hana hela.
Hana hela kivipi?
Hana hela kwa mujibu alivyoongea maneno yake mwenyewe.
Hana pesa vipi wakati mimi nimemuona benki? Mimi nimemuona anaingia benki.
Kaingia benki lakini pesa hawajamuingizia. Kwa hiyo pale hana hela.
Kwa hiyo ina maana dili limekufa.
Dude dili litakufaje na mimi master plan? Nimeacha mtaji ndani.
Sijakuelewa.
Utanielewa tu twenzetu.
Habari saizi. Asante. Asante. Naitwa Yusuf Kitumbo, ni afisa kutoka bandari.
Okay.
Kuna mzigo wangu umeachwa hapa na mfanyabiashara mmoja anaitwa Haidari, ni Mwarabu. Sasa ndo amenielekeza kama kuna mzigo ameuacha hapa.
Sorry. Azir?
Yes boss.
Kuna mzigo yote, kuna mtu kauacha hapa?
Yeah, kuna mfanyabiashara mmoja anaitwa Haidar, mnafahamiana.
Ni mzigo gani?
Ni pesa. Ni pesa hizi hapa. Sasa kiongozi, sijui bei kiasi gani?
Ni milioni 3. Sasa sijui kama kuna chini hapo zaidi ya hapo. Lakini mimi ameniambia milioni 3.
Ni kweli milioni 3 boss.
Okay, basi unaweza kumpatia.
Boss.
Asante. Mama, mimi ni mfanyakazi pale bandari, ni staff, ni afisa, niko pale. Yeah.
Bandarini mara nyingi nipo pale. Yeah, mara nyingi nipo pale.
Sijawahi kukuona. Sijawahi kukuona kabisa yani.
Mara nyingi nakuaga pale kwa sababu hizi kazi zetu mizigo mingi na clear pale.
Sawa. Basi karibu sana. Ukifika pale ukiulizia Yusuf Kitumbo tu.
Okay, nimefurahi kufahamu. Tutazidi kushirikiana. Ukiwa na kazi tutajulishana.
Haya, asante.
Karibu sana.
Haya.
Okay.
Madam, unajua wewe unifahamu. Mimi nafanya kazi sana na baba. Kipindi hicho wewe uko hapa.
Inawezekana kwa sababu kipindi hicho yeye alikuwepo hapa, mimi nilikuwa mama nyumbani. Baada ya kusafiri kwa
Ah, okay, sawa. Sasa ule mzigo kama nilivyokuambia, huu mzigo atakuja jamaa utampatia.
okay, haina shida.
Ya, manake ndo jamaa yetu tunafule.
Umenzingua, yani umendondosha leo makala katika siku hizo ndondosha leo umendondosha sana. Eh?
Kuna vitu viliingiliana ndio maana nimekuja kuviweka sawa, sijalewa haina shida kuweka sawa.
Okay basi, uje malizie na mgeni afu tutaongea.
Sawa, haina shida.
Ya, sasa huyu jamaa tunafanya naye kazi, yeye yuko bandari kule chini kule. Ndio anonitolea mimi mizigo yangu yani.
Tunaenda vizuri.
Ya. Bwana, bora tulipokutana bwana.
Karibu.
Maana nilikuwa ndo nimeacha mzigo hapa ni wahi mara moja.
Si nikwambia uningojee foleni tu, jiji letu bwana, kwa foleni hili.
Ya, kweli.
Kweli sio mbaya. Sasa madam, kama nilivyokuambia yule mtu ndo huyo hapa huyo. Ya, alikuja kufuata mzigo ule.
Huyu tunajuana, tunafahamiana.
Yeah. Tulionana asubuhi.
Asubuhi nilipokuja kuchukua hela nilimkuta.
Kipindi asubuhi unakuja nilikuwa sipo, ila kipindi anakuja huyu nilionana naye.
Ah, okay. Basi samani, naomba unipatie ule mzigo.
Okay.
Fresh. Ila.
Kwa hiyo
Mzigo wenyewe ni huu hapa. Huu hapa.
mzigo kamili.
Ah, ziko kamili kabisa ndugu yangu.
Sasa mimi mabosi wanasubiria pale. Maanake wameona kama leo umewafanyia uni, maanake ile milioni 3 akasema huyu bwana kaleta uni. Nikamwambia pana jioni atakuwa katimiza hela nyingine.
Si unajua nilikuwa nakusanya kusanya na sehemu nyingine ili nipate ya kumkamilishia ni.
Okay. Ngoja mimi nikimbize mama.
Okay, basi nikutakie
Wewe bado upo? Naona?
Mimi nipo bado kidogo namalizana na mama kidogo.
Haya basi tuwasiliane basi kwa sababu mimi na haraka kidogo.
Ah, okay, haina shida.
Haya bwana.
Haya.
Nipo makini eh?
Ah, bwana ujamaa bwana mtu mkubwa sana ujue. Ndio ananifanyia mipango yote pale bandari ujue.
Usiniambie.
Ya, samahani.
Kwanza ana roho nzuri sana.
Makala nini? Si nikwambia uje malizie na mgeni tutaongea. Eh?
Kuna biashara unafanya na huyu jamaa?
Kwa nini?
Usitapeli dude wewe. Kazi gani unafanya? Kila siku kwenye mitandao ya kijamii na kama nyinyi msomi hizi taarifa zake anavyoharibu. Mwarabu.
Brother, unajua nini? Utakuwa umemfananisha bwana. Sio yeye.
Namfananisha wapi dude huyu huyu anajulikana kila mtu anamjua anaharibu, namfananisha wapi na kama mimi simjui?
Brother, Sikilize bwana.
Makala. Unamjua kwani?
Duniani unajua wawili wawili. Utakuwa umemfananisha huyu jamaa nakwambia huyu. Anafanya kazi bandari.
Wewe Mwarabu bandari wapi mpigaji yule Mwarabu nani mpigaji yule bandari ya wapi?
Brother, huyu jamaa anafanya kazi bandari, ndio anonitolea mimi mizigo yangu. Hata asubuhi ya leo hii niliacha milioni 3 na alikuja akazipitia hapa.
Kweli alikuja kuzichukua kweli.
Ya, na sasa hivi kaja akafuata hela nyingine.
Mwarabu wewe dude na bandari wapi na wapi wakati ni mpigaji. Ni mpigaji kama wapigaji wengi.
Makala utakuwa umefananisha.
Nakwambiaje brother? Mimi nakwambia make ingekuwa ndo yeye asingerudi tena. Na mimi najuana naye huu mwaka ngapi?
Kweli?
Mwaka wa pili huu nafanya naye biashara huyu.
Itakuwa umefananisha bwana, utakuwa umefananisha.
Haya.
Brother, relax, utakuwa umemfananisha, mimi nakwambia.
Kama ndo watu kufanana tayari. Yaani mmoja roho imekuja mchaka kwa sababu nimemwacha pale nje, nilikuwa najua tena, nilikuwa najua kama ananifuata mimi hapa.
Hamna bwana. Madam, mimi wache niondoke basi, tuwasiliana bwana.
Okay, sawa basi tutawasiliana.
Haya bwana.
Yeah.
Brother, calm down bwana. Duniani wawili wawili.
Makala bwana.
Tatizo lako unajulikana sana na wewe.
Nini?
Si yule jamaa yule alikuwa ndani mule anakujua?
Jamaa gani?
Yule alikuwa kavaa shati la mistari mistari, karibu dili lote yani.
Ah, yule bwege kapita hapa na angali kapita anaenda hivi kwani kaingia yadi yule?
Kaingia yadi, mimi ndo nimefanya kulituliza lile.
Anijui.
Anakujua kama wewe dude ufanyi kazi bandari.
Acha bwana.
Haki ya Mungu eh. Mimi ndo nimefanya kulituliza.
Yule jamaa.
Hizi kazi tuachie sisi sasa hivi ndugu yangu. Wewe unajulikana kufa.
I say, ananijua yule jamaa?
Anakujua.
Tuondoke.
Nikuonyeshe gari zuri shoga yangu ambayo sasa hivi nina hit mjini. Unaona gari kama hili? Na ukizingatia wasanii wengi nimewauzia. Yaani nzuri, yani mwambie shemeji yani aje achekeche. Yaani ukilikamata hili mjini mzima unatamba.
Sasa na mimi nikinunua ili sitaonekana na mimi bongo movie.
Ah, sio kweli bwana. Yaani wanapendelea sana lakini huwezi kuonekana, sio kwamba wasanii tu wanatumia.
Bosi.
Eti.
Ah, pole, baba mkubwa.
Ah, mzee wa bandari.
Habari zenu?
Salama, za majukumu.
Habari mama.
Salama.
Ndio.
Niambie.
Mwarabu ameacha mzigo wangu.
Ya, kaacha mzigo. Ila kaja na begi leo, yani kanifanyia maajabu. Kaja na begi kaliweka lock.
Kalifunga na kufuli.
Yeah.
Kwa ajili ya nini?
Nahisi kutokana na pesa aliyokuwa nayo na labda mazingira alikotoka, kwa maana akaamua kuweka lock.
Huyu Mwarabu ana matatizo sana. Yadi yenu mnauza kiwango gani cha magari kwa siku mpaka eti milioni 15 anaweza kavifungia kwenye kufuli? Na maana kuamini.
Hapana, ananiamini. Alikuja akaweka tu ule mzigo akasema kuna simu anaenda kuongea nayo ambayo ni ya muhimu sana. Tulikuwa tunataka kukabidhiana. Akaniambia naomba nihifadhie ile begi iwezekanavyo liwe salama.
Mwarabu ana matatizo sana.
Jaribu kumpigia labda.
Mimi ninavyofahamu mimi, mtu ambaye wewe unaweka hela yako hapa hawezi kwenda kuifungia hela. Hawezi. Ah, Mwarabu bwana ana tabia ya ajabu sana. Nani mimi nakuja speed, mimi najua nitamkuta hapa, maana ndio eneo letu. Na katoa mzigo wa kutosha. Mzigo leo Mwarabu.
Vipi Kitumbo?
Bwana eti vipi mbona huu mzigo ulioacha hapa kwa dada umeufungia kwenye kufuli sijui?
Aya, da. Bwana ndugu yangu bwana, nimegafilika bwana. Nimepigiwa simu ya ghafla nimeondoka hapo, ila huo mzigo uko kamili kabisa.
Asa funguo ziko wapi tufungue tuhesabu? Hela za watu hizo naenda kukabidhi, mimi siwezi kubeba mzigo hivyo afu nikifika kule navunja kufuli kama mwizi.
Da. Sasa ndugu yangu, hivi huyo baba yuko hapo?
Yupo huyu hapa.
Nimupe simu niongee naye.
Yaani Mwarabu ana matatizo.
Mwarabu.
Safi madam, bwana una pesa kidogo hapo kanisaidia kidogo kampa jamaa huyo. Kama 15,000.
Kiukweli huwezi kuamini na milioni 8 net. Na hizo milioni 8 kuna mtu kaja kazileta kuwekeza kwa ajili ya gari.
Uweze hata kuongeza kidogo. Milioni 2 hivi kwa mpaka 10.
Yaani Mwarabu we ni wangu wa siku nyingi. Kwa hiyo yani ingekuwa nayo ningekupa. Yaani na milioni 8 leo biashara haijakaa poa kabisa yani.
Sawa, basi mpe simu.
Ah, okay.
Mwarabu. Sikiliza, siwezi sikiliza, siwezi kuchukua milioni 8.
Chukua hiyo ndugu yangu milioni 8, maana mzigo wote huko humo ndani ya begi. Mimi Anakuja kukupa.
Weke na bosi Gogo nitaenda kuambia nini? Eh? Wewe unafahamu walivyokuwa wakorofi, unamfahamu Gogo vizuri alivyo.
Kitumbo, kwani mimi nishawahi kukudhulumu?
Hujawahi kunidhulumu kisiwezi kupeleka milioni 8 Mwarabu, kwa nini tumekubaliana 15 iweje ufunge kufuli hapa?
Mbona sio kuwa muelewa bwana, nimekwambia chukua hiyo milioni 8 nitakuja kukupa.
Mwarabu ananikatia simu wakati mimi ndo nimepiga.
Hamna bwana, msifanyeni hivyo. Kutoa nikagefirika tu.
Kwambia Mwarabu hakuamini wewe, ndio maana kazifungia hela kwenye begi.
Hamna.
Usifanye biashara na Mwarabu, akileta vihela vyake vikatae. Wewe kama anakuamini kweli, kwa nini anafunga na begi na funguo?
Yaani aliacha ile begi akasema anarudi. Ushaelewa?
Kwa nini afunge na funguo kuamini wewe unauza mamilioni hela ngapi, hata kama nyingi?
Zile pesa ni nyingi, kwa hiyo hata wenzio kwenye begi hawezi yani akazi. Unajua ile pesa ni nyingi sana, milioni 15 kwa sasa.
Kwa hiyo hakuamini.
Sio kwamba haniamini, alikuja akaliweka akasema
Ah, sio mtu wa kudili naye. Ngoja nikwambie bosi wangu, huyo mtu sio wa kudili naye. Akikuletea tena vipesa pesa vyake kataa. Wallahi nakwambia. Niletee hiyo milioni 8. Yaani Mwarabu sijui ana matatizo gani I say. Mimi wallahi siwezi kufanya naye tena biashara mtu wa namna hiyo. Vipi mama? Hizi ni milioni 8?
milioni 8 ya.
Yaani Mwarabu
Hamna, inabidi msameheane tu, kuna kugafirika, eh? Si mnafanya yote kazi miaka mingi, anasema sasa sijui mwaka 15 sijui.
sikia, akileta biashara zake, habari za biashara zake, achana naye. Atakutia hasara Mwarabu siku moja.
Azir! Azir! Azir, tumeibiwa! Tumeibiwa!
Kwani imekuwaje basi?
Tumeibiwa Azir.
Em kwanza nieleze imekuwaje?
Wale jamaa matapeli, matapeli.
Imekuwaje?
Matapeli! Tumeibiwa Azir. Walikuja na ile begi wanasema waliweka kuna pesa humo, akasema nimpatie yule mzee wa bandari. Tumeshaibiwa Azir.
Kwa biashara unafanya na huyu jamaa.
Kwa nini?
Usitapeli dude wewe. Kazi gani unafanya? Kila siku kwenye mitandao ya kijamii na kama nyinyi msomi hizi taarifa zake anavyoharibu. Mwarabu.
Brother, unajua nini? Utakuwa umemfananisha bwana. Sio yeye.
Namfananisha wapi dude huyu huyu anajulikana kila mtu anamjua anaharibu, namfananisha wapi na kama mimi simjui.
Brother, nisikilize bwana.
Makala. Unamjua kwani?